Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa hadahu ila al-yaqin wa sharrafahu bil-'aqli wan-nutqi ala sa'iri al-hayawan wa awdaha lahu dilalatan liyastadi'a biha ala halli al-mushkilat min ulumi al-akwan وسخر له الملائكة والكواكب والجان سبحانه الواحد المنان. أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان. أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma alhabibu sayyiduna Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Imma ndugu zangu Waislamu, ama mada ambayo nakusudia kuizungumza katika wakati huu na katika siku hii ya leo ni mada yenye anwani inayosema utamjuaje mtu aliyoathirika kwa uchawi au majini na ni ipi tiba yake. Yaani wewe hapo ulipo una uwezo wa kumjua mtu ambaye aliyoathirika kwa uchawi au aliyoathirika kwa majini, na kisha baada ya kujua mtu huyu ameathiriwa ima na uchawi au ameathiriwa na majini, ni ipi au ni nini tiba yake kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma Alhabibu Sayyiduna Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, ama nini kimenipelekea kuizungumza mada hii? Na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie taufiki katika mada hii, na kadhalika wewe ndugu yangu Muislam uwe ni mtu miongoni mwa watu ambao wanaoifuatilia mada hii siku baada ya siku, hatua baada ya hatua, ili uweze kupata taraiq, zile njia mbalimbali ambazo una uwezo wa kuzitumia njia hizo ili kupata nusura dhidi ya mashakil hatari ambayo ima yangekukuta wewe au yangemkuta ndugu yako au yangemkuta jirani yako, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kufata maelekezo ambayo alituelekeza Mwenyezi Mungu na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma Alhabibu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huenda ikawa ni nusura dhidi ya mashakili hatari kabisa ambayo yamezunguka jamii yetu. Waislamu, sababu iliyonipelekea kuizungumza mada hii ni baada ya kuona katika sehemu mbalimbali jamii mbalimbali za Kiislamu na hata jamii za watu wasiokuwa Waislamu wakiathiriwa na madhara hatari kabisa yatokanayo na aina za mashaitani na kadhalika yatokanayo na aina za uchawi, na wasijue nini cha kufanya. Matokeo yake wakatoka katika silsila maalum ambayo ametuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaenda kufanya mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo leo nimekusudia kuitoa mada hii ikiwa ni sababu ya kukuelekeza kuweza kumjua namna gani mtu huyu ameathiriwa ima na namna gani miongoni mwa aina 660 za majini, au ameathiriwa na aina gani miongoni mwa aina 410 za uchawi, na ni ipi tiba yake. Hapa sasa ndipo nahitaji wewe ndugu yangu hapo ulipo, shika peni na karatasi, twende sambamba ili uweze kuandika pointi muhimu ambazo kwazo zitakusaidia wewe pamoja na jamii inayokuzunguka. Ndugu zangu, ama leo hii nimekusudia kuzungumza aina ya kwanza ya sheitani aliyo hatari katika afya na maisha ya wanadamu. Sheitani huyu ambaye kwa jina aitwaye Jallush au Jalwosh. Huyu alikutana na Bwana Mtume Sayyiduna Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wasalam katika safari yake, na hapa mtaona khilafu au tofauti baina ya safari ya Nabii Sulaiman, namna aliposafiri akakutana na huyu ambaye aitwaye Jallush au Jalwosh, na namna alivyosafiri kwa safari nyingine akakutana na sheitani mwingine aitwaye Ummu Subyan, ambayo sio leo sio maalum katika kumzungumzia huyo Ummu Subyan, bali leo nitamzungumzia sheitani huyu Jallush Na dalili zake na sababu zake na namna anavyoweza kwenda na kuingia katika miili ya watu na akaleta madhara kwa watu wasio na hatia. Lakini kubwa zaidi nitakufundisha wewe ndugu yangu hapo ulipo namna ya kuweza kujinasua dhidi ya madhara tokanayo na shetani huyu aliyo hatari, ambao madhara yake yamedhihiri sana katika jamii tulionayo. Hii ni aina ambayo nakusudia kuizungumza katika mataifa yale 660 ya mashaitani wenye kuleta balaa katika afya ya binadamu. Hii ni taifa moja, na taifa hili ndilo taifa ambalo pia anatokea Ummu Subyan pamoja na mwingine akiitwa Shalush. Hawa pia wanatokea katika ukoo mmoja. Ima ndugu yangu, ama jambo la pili ambalo nakusudia kulizungumza katika mada hii, nitazungumzia aina ya sihri ya uchawi ambao unaitwa al-qadhafatu rahmi, ambao huu pia nao ni uchawi ulio hatari kabisa, ambao ulidhihiri katika zama na zama kabla ya kuja Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Lakini nao tutauzungumzia, tutatoa adila zake, dalili zake, ili mtu aweze kuona kwa yule ambaye ameathiriwa kutokana na uchawi huyo dalili zake zinakuwaje, na baada ya kujua kama umeathiriwa na dalili hizo, kubwa zaidi tunakuelekeza nini ufanye ili uweze kupata nusura kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma ndugu zangu, tunaporejea katika kumzungumzia Jallush au Jalwosh, ni moja katika mashaitani hatari kabisa, na madhara yake takriban hayapungui 23. Na katika haya madhara 23 nami nitayaelezea madhara hayo kwa dalili zake, alafu kisha nitakupa njia iliyo sahihi ya kuweza kujinasua dhidi ya madhara hayo. Ukisoma katika habari za Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, yeye Nabii Suleiman anasema bainama ana maa ashabi dhata yaumi rakiban ala bisati والريح يحملني والطير يظلني وميكائيل عن يميني وإسرافيل عن يساري وعزرائيل خلفي وجبريل أمامي سائرا في الهواء معهم. Anasema Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, baina ya muda ambao mimi Nabii Suleimani nilikuwa na ashabi zangu na marafiki zangu tukiwa katika safari maalum, lakini hao marafiki zangu tulikuwa nao tukiwa na nani? Kadhalika nilikuwa nipo mimi Nabii Suleiman, malaika Jibrilu akiwa katika malaika Mikail akiwa kuliani kwangu, na Israfil akiwa kushotoni kwangu, Jibrilu akiwa mbele yangu na Israilu akiwa nyuma yangu, na juu kuna jeshi la ndege wamenikinga kutokana na mionzi ya jua. Wakati huo tukienda katika safari hiyo, hali ya kuwa mimi nimekaa katika bisati, katika carpet maalum ambayo limenyanyuliwa na hewa, tukiwa tunatembea angani. Basi ghafla wakati tukiwa katika matembezi haya, fa idha biajuzatin mal'unatin yuqalu laha Jallush au Jalwush. Anasema Nabii na Suleimani, ghafla tulimuona bibi kizee mmoja. Huyu bibi kizee sifa yake anavyoonekana kama kwamba ni mal'un, bimaana amelaaniwa. Huyu bibi kizee jina lake anaitwa Jallush. Baada ya kumwona akiwa katika mandhari ya aina gani, sikiliza vizuri na twende sambamba. Tazama mandhari ya sheitani huyu aitwaye Jallush, namna Nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam alivyokuwa akitufafanulia namna alivyomuona sheitani huyu hatari ambaye aitwaye Jallush. Alikuwa katika mandhari gani? Nashirata sha'riha, fatihata fammiha, rafi'atan yadayha, mahdudatan anyabiha, musfirata asnaniha, takhruju min baini asnaniha niran wa min anfiha dukhan. Nabiyuna Suleiman anasema shaitani huyu alikuwa nywele zake zipo timtim, yani nashirata sha'riha, nywele zake zikiwa timtimu, fatihata famiha, mdomo wake upo wazi, rafi'atan yadaiha, hali ya kuwa amenyanyua mikono yake, mahdudata anyabiha, meno yake yametokeza, musfiratan asnaniha, meno yake yamekuwa ni ya njano mno. Lakini cha ajabu na huyu sheitani mandhari yake namna alivyo, yakhruju min baini asnaniha niran wa min anfiha dukhan, Takhruju min baini asnaniha niran, katika mdomo wake unatoka moto ulio mkali, na cha ajabu mno katika pua zake unatoka moshi uliokuwa mkubwa mno. Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam anatuelezea mandhari namna alivyomuona Jallush, huyu shetani hatari, akiwa katika mandhari ya namna hii. Hebu futa picha, ndiyo wewe unakutana na lijidubwasha lipo katika mandhari ya aina hii, nini utafanya au nini ambacho kitachokutokea? Bila shaka ni mandhari ya hatari sana. Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, baada ya kutuelezea katika hali namna alivyo, akatuelezea madhara ambayo alikuwa akiyafanya sheitani huyu. Anasema tabhathu al-ardha bianyabiha, sheitani huyu alikuwa anaitifua ardhi kwa meno yake, yani yale meno yake ndiyo alikuwa anatifua ardhi kwa kutumia meno yake sheitani huyu aitwaye Jallush. Lakini hakuishia hivyo, wataktau shajara biaswatiha, lakini na miti inakatika kutokana na sauti yake. Anavyotoa sauti shetani huyo, miti inakatika kutokana na ukali wa namna ya sauti yake ilivyo. Lakini akasifia, anasema ainaha kalbarqi lkhatifi, macho yake sheitani huyo ni kama ule mmemetuko wa radi, namna unavyomemetuka ule mmemetuko wa radi, basi ndiyo macho yake yapo namna hii. Sautaha karradi, na sauti yake ni kama vile ile sauti ya radi. Basi akisia shaitani huyu akiwa katika mandhari ya namna hii. Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam anasema faltaftu ilaiha, nikamsogelea, wa qultu, kisha nikasema man anti, wewe ni nani? Kwa sababu gani namuuliza? Anasema lam ara fi tariqi awhash minki mandharan wala aqbah minki launa. Anasema sijawahi kuona, Nabii Suleimani anamwambia yule sheitani ya kwamba sijawahi kuona mtu mwenye mandhari mabaya mno kuliko wewe, wala mtu mwenye rangi mbaya kuliko wewe. Hebu sikiliza, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hofu na anamueleza ya kwamba huyu sheitani, sijawahi kuona mtu mwenye mandhari mabaya kuliko wewe, na wala sijawahi kuona mtu mwenye rangi mbaya zaidi kuliko wewe Jallush. Nabiyuna Suleiman aliposema maneno haya, kisha akamuuliza swali, a anti minal insani au minal jinni am minash shayatin, je, hivi wewe ni katika wanadamu au katika majini au ni katika mashaitani? Nabiyuna Suleiman anamuuliza sheitani huyu Jallush, wewe ni nani? Je, hivi wewe ni katika wanadamu au wewe ni katika majini au wewe ni katika mashaitani? Hebu nieleze wewe ni katika nani kati ya hawa watatu niliowataja hapa. Yule akasema, yule Jallushi akamjibu Nabiyuna Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, akasema mimi ni katika mashaitani. Ana sakharani rabbi, Mwenyezi Mungu mimi amenisakhirisha, sallatani ala bani adama, na akanifanya kuwa musallata, nimesalitishwa kwa bani Adam, kwa wanadamu. Yani mimi kazi yangu ni kwenda kwa wanadamu na kuwaletea madhara ya aina kadha wa kadha. Madhara gani hayo? Tega sikio vizuri, utaona madhara hatari kabisa ambayo huyu Jallush anayafanya kuwafanyia wanadamu wasiokuwa na hatia. Ndio maana siku hii ya leo nimekusudia nilitoe somo hili ili wewe ndugu yangu uweze kuzingatia kwa umakini mno na uweze kujinusuru dhidi ya madhara mazito tokanayo na shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari mno, na tumeyaona madhara haya yameenea katika dunia tuliokuwa nayo, imma kwa watu kwa kutojua wanajikuta wanaingia katika mashakili mbalimbali bila wao kufahamu yanatokana na kitu gani. Ndio maana ukisoma katika suratu Yasin aya ya 60, Mwenyezi Mungu anasema alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu anasema alam a'had ilaikum ya bani adama, enyi wanadamu, hivi sikukupeni ahadi nyinyi, sikukwambieni bimaana alla ta'budu shaitana, ya kwamba msimkubali kumpa nafasi ushaitani. Kwa nini? Innahu lakum aduwwun mubin, bimaana inna shaitana lakum aduwwun mubin, bimaana hakika huyu shaitani kwenu ni adui aliyowazi, hajifichi katika mifumo ya hali na uhalisia wa masala ya uadui wake. Upi wa uadui? Twende sambamba, utaweza kuona namna gani Jallush anavyowafanyia uadui wanadamu, ima uadui wa waziwazi au uadui wa kujificha. Sasa Nabiyuna Suleiman bin Daud alipoelezwa na huyu Jallush ya kwamba yeye ni sheitani na yeye ni sheitani ambayo anawasaliti wanadamu katika nyanja na mambo mbalimbali, Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam alichosema, alisema la budda an uqayyidannaki bilquyudi alhadidiyati Hapana budi, lazima wewe sheitani, wewe Jallush, wewe mimi Nabii Suleiman nitakukamata na nitakufunga kwa pingu za chuma, nitakufunga minyororo ya chuma, wa uadhibannaki adhaban shadida, na kwa hali namna hii nitakupa adhabu iliyokuwa kali kabisa, na kadhalika nitakuweka katika shaba iliyoyayuka. Baada ya kukuweka ndani ya shaba iliyoyayuka, nitakutengenezea mfumo wa sanduku na kukuweka ndani humo, na kadhalika nitamimina risasi iliyoyayuka ili lile sanduku liwe madhubuti mno. Kisha baada ya hapo nitakuchukua nikakutose katika kina cha bahari, ili wewe usiweze kuwaletea madhara wale wanadamu ambao wasiokuwa na hatia. Sikiliza maneno ya Sayyidina Nabii na Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam alipokuwa akimwambia shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Nabii na Suleiman bin Daud aliposema maneno haya, basi yule sheitani naye akasema, la tuqayyidni wala tuadhibni, e nabii, usinifunge mimi wala usiniadhibu, fa inni ma'muratun fima af'al, mimi nimeamrishwa kufanya haya katika yale ninayofanya, mimi nimeamrishwa, wala af'al illa biidhnillah, hakuna ninachoweza kukifanya mimi isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila idhini ya Mwenyezi Mungu mimi siwezi kufanya kitu, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ninaweza nikafanya mambo ya ajabu mno. Ndipo sheitani huyu anasema, anamwambia Nabii na Suleiman, lakini haya ninayafanya kwa nani? Fima lam yuharriz nafsahu min, kwa mtu ambaye hakulinda nafsi yake kutokana na mimi Jallush. Ninakwenda kwa mtu huyo na kumfanyia madhara kwa namna ninavyotaka, maadamu mtu yule lam yahtariz minni, hakujilinda kutokana na mimi Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Mtu gani ambaye hakujilinda Jallush? Tega masikio vizuri ili twende sambamba uweze kumjua mtu gani huyo, lakini kadhalika nikupe somo lililokuwa zuri ili uweze kujinasua dhidi ya madhara hatari yatokanayo na shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Nabii na Suleiman aliposema maneno haya akamwambia, akhbirni an sifatik, hebu nieleze sifa yako ya Jallush. Pamoja na habari hizo, hebu nieleze sifa yako. Akasema yule Jallush, mimi nitakueleza sifa yangu wa fi'li, sintaishia hapo, bali nitakuelezea na matendo yangu. Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, Jallush sasa anamwambia Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, mimi nitakuelezea sifa yangu na sintaishia katika kuelezea sifa yangu tu, bali kadhalika nitakuelezea na vitendo ninavyovifanya. Tega masikio vizuri ndugu yangu Muislam, hapa kuna mambo hatari. Ndiyo sasa habari zenyewe ndio zinaanza sasa. Basi yule sheitani akasema, ana ya nabii Allah. Sikiliza haya maneno, anasema ana ya nabii Allah ati ila nisai wasibyan sudu shi'r bidu lwujuh khamsu lbutun. Yule sheitani akamwambia Nabiyuna Suleiman kwamba mimi ewe Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, mimi huwa ninakwenda na kuwavamia wanawake, lakini si wanawake tu, kadhalika huwa nakwenda na kuwavamia watoto. Lakini mara nyingi mimi hupenda wale wanawake sudu sha'r, hali ya kuwa nywele zao ni nyeusi mno zilizokuwa nzuri na wanaotembea vichwa wazi. Basi mimi Sheitani Jallush hupenda sana kuwafuata wanawake wa namna hii, lakini vichwa vyao vikiwa wazi hupenda sana kuwaendea wanawake wa namna hii. Na ndio maana leo utaona takriban asilimia 85 yanaosumbuliwa na mashaitani ni wanawake, na hasa wanawake wanaotembea katika hali ya vichwa wazi. Jallush anasema mimi huwapenda wanawake wa namna hii. Lakini mtu wa pili akasema bidul wujuh, wanawake wale weupe sana, wanawake wazuri warembo. Basi mimi Jallush ndio unapenda sana kwenda kwa wanawake hawa ambao walikuwa warembo. Na leo sio ajabu utaona nakuja mwanamama labda kwa shekhe au kwa ustadha, anamwambia naomba unifanyie dua, maadamu nina muda mrefu sana kiasi ambacho sipati hata mtu njiani kunambia dada habari zako. Haya ni mambo ambayo anayafanya Jallush. Tutaona mbele huko namna gani Jallush anaweza kufanya balaa zake. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo anayofanya Jallush. Lakini akasema mtu wa tatu ambaye mimi Jallush ninampenda, khamsul butun, wale watu ambao wanatembea matumbo yao yapo wazi, lakini kadhalika wale watu ambao wanaotembea hali ya kuwa migongo yao, mabega yao, mashingo yao yakiwa wazi. Basi mimi ninapenda kuwafata wanawake wa namna hii. Basi ninapokwenda kwa wanawake wa namna hii ninawaletea madhara kadha wa kadha. Madhara gani? Subiri ndugu yangu, utaona hayo madhara, alafu nikupe namna ya kuweza kujinusuru kwa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, Sababu ya kufanya mada hii ni kuhakikisha kukusaidia wewe ndugu yangu Muislam na hata wewe ndugu yangu ambaye usiokuwa Muislam dhidi ya madhara haya. Fata utaratibu huu ambao hapo punde tu nitaueleza utaratibu huu, alafu utaona namna ya nusura kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam aliposikia maneno haya akamuuliza, je, hauna jambo jingine? Akamwambia, ana ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ana ati ila sabii wasabiya, mimi huwa nina tabia kwenda kwa mtoto mwanamume au mtoto mwanamke, idha raqadu wa lam yaghsilu aydiyahuma min at'am, lakini pale ambapo hawa watoto wanapokwenda kulala hali ya kuwa hawajaosha mikono yao pamoja na kuosha ndimi zao au midomo yao kutokana na chakula waliokula. Wapo baadhi ya watoto ndugu zangu wanalishwa chakula au wanakula chakula alafu usingizi unawapitia hali ya kuwa hawajanawa mikono yao au hawajanawa mdomo wao. Sasa Jallush anasema mimi huwa ninakwenda kwa watoto wanamume au watoto wa kike, ninapofika kwa watoto hawa ambao wamelala hali ya kuwa hawajaosha mikono yao wala hawajaosha midomo yao, nini ninachokifanya? Basi fa adkhulu alaihima, ninaingia katika miili yao, wa amassu lisanahuma, ninanyonya ndimi zao, wa alhasu aidiyahuma, alafu ninaramba katika mikono yao. Wakati nikiyafanya haya, watrukuhuma la hayata la yarjuna lahuma haya. Katika hali namna hii basi watoto hawa wataanza kupatwa na kitu ambacho wataanza kukakamaa mikono na miguu na macho yanapanda juu, na huenda ikawa ni sababu ya watoto hawa kuondoka katika uso huu wa dunia. Fanaudhu billahi min dhalik. Sasa huyu Jallushi anasema maneno haya, tunapoingia kwa watoto hawa basi huwasababisha mikono na miguu na baadhi ya viungo vyao kukakamaa na macho kupanda juu. Na nyinyi ndio pale utakuta mtu fulani anasema mtoto fulani amepatwa na kitu kinachoitwa degedege. Haya ni madhara yatokanayo na aina ya shetani huyu hatari aitwaye Jallush, ambayo ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Aliposikia hivyo Nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam akakaa vizuri sasa, maana tayari anaona huu umeshakuwa mtihani tena. Kisha yule shetani Jallushi akasema, ana ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, ewe nabii, ana ati ila almar'ati atamathalu laha kaljarati alhabiba, mimi sifa yangu nyingine au jambo langu jingine huwa ninakwenda kwa mwanamama, ninapofika pale kwa yule mwanamama huwa najifananisha na jirani yake kipenzi kabisa. Wa aqulu laha, alafu kisha ninasema ana jaratuk, mimi ni jirani yako yeye mwanamama. Akishasema maneno haya, basi shetani huyu anasema, sikiliza maneno haya, shetani anasema fa amuddu yadi ala batniha wa yadaha ala batni, mimi ninanyosha mkono wangu katika tumbo la mwanamama huyo, na mwanamama yule bila kujitambua naye ananyosha mkono wake katika tumbo langu mimi Jallush. Kumbuka ndugu yangu, haya maneno sheitani huyu Jallush anamueleza Sayyiduna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema mimi ninaponyosha mkono wangu katika tumbo lake yule mwanamama, basi na yeye yule mwanamama kinachofanyika naye ananyoosha mkono wake katika tumbo langu pasina kujitambua. Nini kinachotokea? Kitu kinachotokea katika mwanamama huyo, fatantabihu min manamiha faz'atan marghuba, basi yule mwanamama ataamka kutoka katika usingizini mwake hali ya kuwa amefedheheka na mwenye uoga mno. Baada ya kuamka katika hali namna hii, basi ya mambo kadhaa wa kadhaa yatakayotokea. Yanatokea mambo ya aina tatu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kama mwanamama huyu atakuwa kama ni mjamzito, basi fa idha asbahat ramat auladaha, basi atapoamka tu itakuwa ni sababu ya kutoka ujauzito wake. Ndio pale utasikia mwanamama fulani alikuwa na ujauzito wa miezi 4 au 3 au 6 au 7, lakini ujauzito wake umetoka min ghairi sabab, pasipokuwa na sababu maalum zinazofahamika kidaktari. Kwa hiyo katika hali namna hii anasema kwamba mimi huwa nalifanya hili, naingia katika mwili wa mwanamama, na baada ya kuingia katika mwili huo basi huwa naporomosha ujauzito wake. Wa minhu, na miongoni mwa mambo ambayo mimi Jallush huwa nafanya, qata'tu dama, huwa na tabia ya kuondosha, ya kukata zile ada za kina mama. Ndio pale utapata kufahamu kwamba baadhi ya kina mama anaweza akakaa miezi 6, miezi 7, miaka 2 hajaiona ada yake. Jallushi anasema mimi huwa ninafanya shughuli hiyo. Kwa nini anafanya hivyo? Anasema huwa ninaingia katika mwili wa mwanamama huyo na ninakwenda kukaa katika sehemu ya rahmi ya kizazi. Ninapokaa katika sehemu ya kizazi, basi kazi yangu ni kula na kutafuna yale mayai yanayozalishwa katika sehemu inaitwa albuwaidhatu, katika sehemu inaitwa almabid, sehemu maalum ambayo Mwenyezi Mungu ameiandaa kwa ajili ya kuzalisha mayai. Jallushi anasema mimi hukaa katika maeneo haya na kila yai linapoanza kupevuka, basi mimi hulitafuna lile. Ndio pale mtu huyu atakuwa hapati siku zake, na kadhalika mtu huyu atakosa kupata mtoto katika maisha yake mazima. Lakini mmoja anasema wa minhu, na miongoni mwa mambo hatari ambayo mimi Jallushi huwa nayafanya, basi wapo ambao huwa nawaua watoto zao, na watu hawa hawataweza kupata watoto abadan abadan ila yaumi yubathun. Haya maneno anasema Jallush kumwambia nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam aliposikia maneno haya akawa anapatwa na hofu na wasiwasi, lakini kadhalika akawa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam anakusudia kumwadhibu Jallush kwa hatari ambayo anayofanyia wanadamu. Lakini Jallushi akasema, ewe mtume wa Allah, Nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam, ewe mtume, mimi lazima nikwambie ukweli, mmoja miongoni mwa madhara ambayo mimi huwa ninayafanya, basi huwa ninaingia kwa watu. Kadhalika kuna baadhi ya watu wanapoingia katika miili yao, basi huenda kukaa katika katifi zao, bimaana katika mabega yao. Ndio pale utasikia mtu anakwambia anahisi katika mwili wake sehemu fulani ya kwamba kuna kitu kizito kalhasa, kama vile mtu aliyobeba jiwe la kilo 100 wa inala au zaidi ya hapo. Basi fahamu ya kwamba wewe unayohisi adila hii, dalili hizi, fahamu umeathiriwa na aina ya shetani huyu hatari aitwaye Jallush, hasa anapomvaa mtu katika mifumo ya hali za namna hii. Lakini akasema sio hapo tu, wa minhum, na miongoni mwao man ahdathu laha khafqana fi qalbiha, wapo watu ambao mimi ninawajalia, ninakwenda kukaa katika mioyo yao. Baada ya kukaa katika mioyo yao, nafanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, ninasababisha kupatikana kwa mapigo kwenda kasi mno. Kadhalika jambo la pili, nafanya ima mapigo yatashuka chini mno, au jambo la tatu, naufanya moyo unakuwa ni wenye kutanuka na kuwa moyo mkubwa. Haya ni katika mambo ambayo mimi Jallushi nayafanya kuwafanyia wanadamu. Angalia hatari ndugu yangu. Hii hatari inatokana na aina ya shetani huyu aitwaye Jallush au Jalwosh, ambaye ni hatari. Maneno haya anamueleza Nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Nini kilichofanyika au nini alichosema Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa shetani huyu hatari aitwaye Jallush? Lakini akasema vile vile warashata fi badaniha, vile vile wapo watu ambao mimi nasababisha rasha katika miili yao. Arrasha ni kusababisha muwasho na vipele, ambao vipele hivyo mtu anapokuwa katika hali ya kujikuna na akatumbua kipele kile, basi kinatengeneza kitu kinachoitwa ashiatun mukhallalatun masmuma, yani inatengeneza mionzi ambayo yenye tabia ya kutembea katika mwili, na mionzi hiyo inakuwa yenye tabia ya sumu. Ndio pale utamuona mtu labda katika mwili wake kulikuwa na kipele, anapotumbua tu kile kipele inakuwa ni sababu ya kupatikana kwa kidonda ambacho kisichopona. Basi mtu huyu atakuwa katika hali ya tabu na shida ya ajabu. Fahamu ya kwamba kama ukitapoziona dalili hizi umeathiriwa na aina ya shetani huyu hatari aitwaye Jallush, ambayo ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Fanaudhu billahi min dhalik. Waislamu, hii ni hatari. Shetani huyu anasema anasababisha rasha hizi katika badani, katika miili ya watu. Kwa hiyo katika hali namna hii mtu atahisi mwili wake unamuwasha, atatokwa na vipele hatari, na atapovitumbua vile vipele itakuwa ni sababu ya kupata madonda yasiyopona. Lakini katika lugha nyepesi tunasema vinaitwa thulul, ambazo thulul zile zinasababisha vitu vinavyoitwa kansa. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni katika mambo hatari mno. Lakini miongoni mwa mambo hatari, shetani huyu anasema miongoni mwa vitu ambavyo huwa mimi ninasababisha kwa wanadamu, nasababisha kitu kinachoitwa sudaa.
Asuda maana yake ni kichwa kuuma mno. Kadhalika anasababisha katika yale maumivu makali mno ya kichwa, kama jinsi ambavyo mnafahamu namna ya kichwa, kichwa kina uwezo wa kuuma katika namna zisizopungua 56. Si mada yangu leo kuzungumzia hilo, lakini inshallah tutapanga mada maalum kwa ajili ya kuzungumzia maumivu kadhaa ya kichwa ambayo ni aina 56. Lakini sasa huyu shetani anaposema mimi huwa anasababisha watu kupata maradhi makali kabisa ya kichwa, ndio pale utamuona mtu huyu hata kama atakunywa Panado, hata kama atakunywa aspirini, atakunywa vitu gani, dawa gani ya aina gani yoyote ile ambayo itokanayo na maumivu ya kichwa, bado mtu huyu ataendelea kuwa na maumivu makali ya kichwa. Fahamu mtu huyu ameathiriwa na aina ya shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini sana katika hili. Mwisho wa mada hii nitatoa namna gani utaweza kujinusuru na kujinasua dhidi ya shetani huyu aitwaye hatari, ambaye jina lake anaitwa Jallush. Kwa hiyo ndugu zangu, Jallush anasema, na miongoni mwa mambo ambayo mimi huwa nasababisha kitu kinachoitwa an-nadharatu. An-nadharatu maana yake nadhara, vijicho vile, yani namsababishia ninapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa namtengenezea hasadi fulani fulani. Kwa hiyo kila anayemuona mtu huyu atamhusudu, kila anapomuona mtu huyu atamhusudu na kumfanya mtu huyu ile neema ambayo ilikuwa aipate basi asiipate neema hiyo, maadamu ya kwamba mimi Jallush nitakuwa katika mwili wa mtu huyo. Ndio utamuona huyu mtu hata kama alikuwa na shughuli nzuri, hata kama alikuwa na kazi iliyokuwa nzuri, basi kwake utakuwa ni mtihani, ni misukosuko, jambo analofanya halitimii, kila anachokusudia mtu huyo akiwezi kwenda sawa sawa. Fahamu umeathiriwa na Jallush ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Lakini akasema miongoni mwa huwa anasababisha alhuma, tunamsababishia mtu homa, na hizi homa anasababisha, maana homa nazo zimegawanyika katika sehemu 23. Lakini katika hizi homa ambayo anasema huwa anasababisha mimi huwa anasababisha homa zilizokuwa hatari, bi maana adhamuha khataran, homa ambazo zilizokuwa hatari mno ndizo ninazosababisha mimi, ambazo zimegawanyika katika sehemu kuu nne. Hizo sehemu kuu nne ambazo Jallush anasema huwa anasababisha kwa wanadamu na huwa ni sababu ya mwanadamu huyu kuondoka katika uso huu wa dunia. Homa hizo, homa ya kwanza inaitwa al-ghubbu, ndiyo ambayo mimi Jallush huwa ninaisababisha. Lakini homa ya pili inaitwa al-mutabaqa, huwa nasababisha mimi Jallush. Na homa ya tatu huwa inaitwa al-mutabaqatul mumkina, huwa ninasababisha mimi Jallush. Na homa ya nne huwa inaitwa ar-rubu au ar-rabu, huwa nasababisha mimi Jallush. Hebu tuone hizi homa nne ambavyo anaosababisha Jallush zinakuwaje, ili nije nitoe namna ya uwezo wa namna gani utaweza kujinasua dhidi ya madhara haya yaliyokuwa hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Ama ndugu zangu, ama homa hii inaitwa al-ghubbu, wa hiya allati taghibu yawman wa tanubu yawman, ni homa ambayo kwa kawaida yake namna ilivyo homa hiyo ni ile ambayo inadhihiri kwa siku moja, alafu kadhalika kesho yake mtu anajisikia mzima, siku inayofuatia mgonjwa, siku inayofuatia mzima. Basi mtu huyu atakuwa katika maisha ya namna hii, leo mzima, kesho mgonjwa, leo mzima, kesho mgonjwa. Jallush anasema mimi huwa nasababisha homa za namna hiyo. Na haya maneno Jallush anamwambia Nabiyuna Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Lakini jambo homa ya pili inayosababisha mimi huwa inaitwa almutabaqa, wa hiya allati tanubu kulla yawm, ni homa ambayo tabia yake huwa ina kwa kila siku lazima mtu aumwe, lakini anaumwa kwa vipindi maalum. Na hii homa ni homa hatari mno, kwa sababu sheitani huyu Jallush anapoingia huwa kuna mionzi inaitwa ashiatun mukhallalatun masmuma, yani kuna mionzi ambayo tabia yake ni kupenya katika mili ya wanadamu, na mionzi hiyo ya sumu sheitani huyu huwa anaipuliza katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo katika hali hii ikiwa anaumwa katika vipindi maalum, basi huipuliza mionzi ile kwa ghafla, kwa wingi sana. Basi anapoipuliza kwa wingi, ndio pale utamuona mtu huyu katika muda wa masaa fulani anaumwa homa iliyokuwa kali kabisa, alafu kisha nguvu ya mionzi ile inapopungua, basi mtu yule homa ile itashuka na atajiona kuwa ipo salama. Kwa hiyo ni homa ambayo inakuwa inakuja kwa kipindi alafu inaondoka kwa kipindi fulani. Kwa kila siku lazima mtu huyu aumwe, ndio pale utasikia fulani anakuwa na homa ya vipindi. Ni moja miongoni mwa madhara hatari yatokanayo na aina ya shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Lakini akasema homa ya tatu ambaye mimi nasababisha mimi Jallush inaitwa almutabaqatu almumkina. Ni homa ambayo ya namna gani? Wa hiya allati tatamakkanu, wa hiya allati tatamakkanu fi dakhili aljawfi Wayakunu dhahira albadani hadiyan thaqilan murtasikhan bisukhunatin qalila rubbama kana barida albatta. Anasema hii ni homa ambayo tabia yake kwanza huanzia tumboni na hupanda hii homa hiyo na kudhihiri katika mwili wa mwanadamu, lakini katika hali ya joto hafifu mno, kwa sababu huyu sheitani hupuliza hii mionzi ikiwa ni hafifu mno, kwa taratibu mno. Basi mtu huyu atajihisi kuwa na homa kali, mgusa mwili wake ni wa baridi, hauna joto lenye kutisha. Ndio pale shetani huyu amekuwa ameingia katika mwili wa mwanadamu huyo na kumletea madhara ya namna hiyo. Kwa hiyo haya ni maneno Jallushi anasema huwa anayafanya kuwafanyia wanadamu. Lakini akasema homa nne, arrabu hiya allati taghibu yawman yawmain wa tanubu yawman, ni homa ambayo huwa inadhihiri kwa muda wa masiku mawili alafu inatoweka kwa muda wa siku moja. Yani siku mbili mtu mgonjwa, siku moja anakuwa mzima. Hii homa namna hii inatokana na mimi Jallush. Lakini mara nyingi hii homa huwa inaanzia katika hali ya joto lilokuwa layin, bimaana joto lilokuwa dogo, thumma tazdadu qalilan qalilan thumma tashtaddu alharara, kisha joto lile linazidi kidogo kidogo kiasi ambacho linapanda mno, linakuwa joto kali mno, na kadhalika kumsababisha huyu mtu kusababishia katika mwili wake kitu kinachoitwa waq'un ka waq'il ibri, yani kusababisha hatari ambayo ilikuwa hatari mno, kumsababishia mwanadamu huyu mwili wake kuhisi unachoma choma kana kwamba unachomwa na ncha za sindano. Anasema Jallush, haya mimi huwa nasababisha kwa wanadamu. Anamueleza Nabii na Suleiman ibn Daud alayhi salatu wasalam. Nabii Suleiman aliposikia maneno haya akamwambia Jallush, ewe Jallush, haya yote unawafanyia wanadamu? Akasema naam, sio hilo tu, ana ati ya Nabii Allah, mimi yeye nabii wa Mwenyezi Mungu huwa ninakwenda ila almar'ati, kwa mwanamke, idha namati walaysa maaha hirzan wala hijab, yani anapokwenda kwa mwanamama ambaye anapolala hali ya kuwa wakati akilala hajafanya dua ya kumlinda, hajatawakkal kwa Mwenyezi Mungu kwa tawakkul mbalimbali alizofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mimi huwa ninakwenda kwa mwanamama wa namna hii, wajlisu ala firashiha, ninakaa katika kitanda chake. Baada ya kukaa katika kitanda chake, wa adau ala ra'siha fassan kafassil khatami, ninakwenda kwa huyu mwanamama, ninaweka katika sehemu ya kichwa chake fassan, yani mfano wa pete. Pete hiyo inatoa mionzi, mionzi ile inaingia katika utosi wa mwanamama huyo. Baada ya kuingia katika utosi wa mwanamama huyo, basi mimi hupata njia nyepesi ya kuingia katika mwili wa mwanamama huyo. Wadubu fi jismiha kadabibi namli, basi ninakuwa ninatambaa katika mwili wa mwanamama huyo kama vile mdudu sisimizi anavyotambaa katika mwili wa mwanadamu. Ndio pale atapokuambia mtu ya kwamba mtu huyo kwamba atapokuambia anahisi katika mwili wake kuna mfano wa vijidudu vinatembea katika mwili mzima, fahamu wewe umeathiriwa na aina ya sheitani hatari ambaye aitwa Jallush, ambaye ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Aliposema maneno haya, faqala laha Sulaimanu, akasema nabiyuna Sulaiman, hadhihi ala bani adama wa hal laki ala albahaim wal amwal. Haya umenieleza ni kwa wanadamu. Je, kuna madhara yote ambayo wewe huwa unayafanya kufanyia mali zao hao wanadamu au kufanyia wanyama wao ambao hao wanadamu wanawafuga? Akasema naam, ndiyo huwa ninafanya madhara yalikuwa makubwa. Andhuru ila almali alladhi biyadi ahli, kadhalika huwa namtazama mtu mwenye mali. Jallushi anasema maneno haya, huwa namtazama mtu mwenye mali. Baada ya kumtazama mtu huyu mwenye mali, huwa ninakwenda katika nyumba yake, ninaingia kwa mkewe. Baada ya kuingia kwa mkewe, basi huyu bwana atapokutana na mkewe, basi mimi huwa ninahama kutoka kwa mke wake na kuhamia kwa bwana yule. Baada ya kuhamia kwa bwana yule, huwa naita madhara yafuatayo: ninaanza kuingia katika mali zake na kuzivuruga mali zake. Ndiyo pale utaona mtu hata kama alikuwa na magari 1000 yote anapata ajali mbalimbali kutokana na shetani huyu aitwaye Jallush, ambaye ni hatari katika afya mbalimbali. Kama alikuwa na mashamba, utaona mashamba anapata madhara, mazao yanaharibika. Lakini kama alikuwa mtu huyu ana kazi ambayo anaifanya, utaona kazi inakuwa mtihani. Maadamu shetani huyu amemvaa mtu huyu, basi inakuwa ni hatari zaidi na zaidi katika maisha ya mwanadamu huyu ambaye shetani huyu ameingia katika maisha yake. Lakini sio hilo, anasema faufariqu shamlah, lakini kadhalika huwa anafarikisha, natofautisha, natenganisha mambo yake. Ndio pale mtu huyu hata kama atakuwa na mipango na raisi, mipango ile itaishia kwa kuzungumzwa tu na sio kwa utekelezaji wake. Ndio maana Katika hali namna hii tunapata kufahamu haya mambo ni hatari mno, na inatakiwa kila mmoja kuchukua juhudi za maksudi kabisa za kufuata njia sahihi aliyoelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema pia huwa anakwenda kwa wanyama na kuwafanyia madhara kadha wa kadha na kuwaua kadhalika na kufanya mambo yaliyokuwa hatari mno. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni katika maneno ambayo Jallush anamwambia Nabiyuna Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam. Lakini Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam akamwambia Jallush, la utliqannaki hatta tu'tiyani ahadan wa mithaqa ala annaki la tu'dhi ahadan min makhluqati llah. Akasema Nabiyuna Suleiman anamwambia Jallush, shetani huyu hatari, anamwambia kwamba mimi sintakuachia mpaka unipe ahadi na tuwe na makubaliano maalum ya kwamba wewe kuanzia siku hii ya leo hautamfanyia madhara yoyote miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jallush akasema hubban wa karama, kutokana na mapenzi matukufu kabisa nilokuwa nayo mimi kwako wewe mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, khudh minni al-ahda wal mimi nakupa ahadi na makubaliano maalum ya kwamba yoyote ambaye atakayesoma aya saba maalum, aya hizi, basi mimi sintaweza kuingia katika mwili wake wala katika nyumba yake, wala sintaweza kutawala katika mali yake, na wala sintaweza kumletea madhara aina yoyote mtu huyo. Nabiyuna Suleiman akakaa vizuri, kamwambia hebu nipe ahadi hiyo, nieleze hayo maneno au hizo aya saba maalum ambazo ni aya saba munjia, aya saba zenye sifa ya kuokoa. Aya hizo ambayo ya kwanza Jallush anamweleza Nabiyuna Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, anamwambia aya ya kwanza, yoyote ambaye atakayesoma aya hii basi iwe asubuhi, mchana au jioni au usiku atakayosoma aya hii, basi mimi Jallush pamoja na ukoo ambao nimetoka mimi, wakiwa kina Shallush, kina Ghabrush, kina Ummu Subyan, siwezi kufanya madhara aina yoyote kwa yoyote atakayezisoma aya hizi saba. Akasema aya ya kwanza ni aya ambayo Allahu alladhi la ilaha illa hu kullu shay'in halik illa wajhahu lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Yoyote yule ambaye atakayesoma aya hii, basi mimi Jallush pamoja na familia yangu hatuwezi kumletea madhara mtu wa namna hii. Yani akasoma ndani ya nyumba yake au akasoma katika kuisomea nafsi yake mwenyewe aya saba hizi, ambao moja ni hiyo Allahu la ilaha illahu kullu shay'in halik illa wajhahu lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Lakini aya ya pili akasema Allahu alladhi la ilaha illahu alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim. Atakayesema maneno haya alafu kisha akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma ya rafi'a as-samai bighairi amad wala ma'susin wa basata al-ardina ala ma'in mahbus wa bihaqqi nurillah wa mudabbiril umur wa bihaqqi ar-rabb alladhi khalaqa adama wa hawa wa nafkha fihi min ruhihi wa sajadat lahu al-malaika. Basi yoyote atakayesema maneno haya, basi mimi siwezi kukaribia katika nyumba ya mtu ambaye au katika mwili wa mtu ambaye atakayeyasoma maneno haya. Hii ni aya ya pili. Lakini aya tatu akasema yoyote atakayesoma maneno haya, Allahu alladhi la ilaha illa hu au huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-azizul jabbar al-mutakabbir subhanallah amma yushrikun, subhanallah subhanallahi amma yushrikun. Yoyote atakayesema aya hii, atakayeisoma aya hii, basi mimi pamoja na wale wanaotoka katika ukoo wangu hatuwezi kumletea madhara mtu wa namna hii. Ya nne akasema yoyote ambaye atakayesoma wallahu alladhi la ilaha illa hu alkhaliqu albari'u almusawwiru lahu alasma'u alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa alazizu alhakim. Pia huyu siwezi kumfanyia madhara mtu yoyote ambaye atakayesoma aya hii. Aya tano akasema yote atakayesoma wallahu alladhi la ilaha illa hu alkabir wa biayatihi khabir, mimi siwezi kumfanyia madhara na wote ambao wanatoka katika ukoo wa Jallush. Aya sita akasema yote atakosoma wallahu alladhi la ilaha illa huwa alazizu alazim alazam alkabir alakbar alladhi khalaqa as-samawati wal arda huwa arrahmanur rahim. Atakayesoma maneno haya mimi siwezi kumfanyia madhara wala sheitani yoyote anayetoka katika ukoo wa Jallush. Lakini akasema wa saba ni ule aya ya Ni yule ambaye mtu atakasoma aya hii, wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-awwal al-akhir al-dhahir al-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yoyote atakayesoma aya hii ya saba, basi mimi siwezi kumfanyia madhara yoyote mtu ambaye atakayesoma aya hizi saba ambazo zimeitwa saba al-munjiyat, aya saba zenye sifa ya kumwokoa mtu kutokana na madhara mbalimbali. Sasa mimi siwezi kumfanyia madhara. Kwa hiyo wewe ndugu yangu Muislamu ambaye umeona madhara ambayo yanasababishwa na ushetani hatari atoe Jallush, hebu fuata utaratibu huu ili uweze kuona uhakika na uhalisia wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo aliyotuelekeza kiongozi wa umma Alhabibu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ni aina moja kati ya aina 660 ya mataifa ya majini yenye kuleta balaa katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Lakini tukiachana na hiyo kidogo, hebu twende tukatazame aina hatari ambao pia huleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu, katika aina ya uchawi, katika zile aina 410. Na hii ni aina moja ya aina ya uchawi unaitwa al-qadhafatu rahmi. Uchawi huu ni hatari mno, na uchawi huu umefanyika katika zama za Nabii na Idrisa alayhi salatu wassalam. Lakini ilikuwaje? Mambo haya yalikuwaje? Insha Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kueleza kwa upana na kwa urefu mno katika somo linalokuja. Hapa hebu nijaribu kuelezea kwa uchache madhara yake, alafu ili tuweze kupata namna ya kuweza kujinusuru dhidi ya hatari hiyo ambayo iliyotuzunguka katika jamii tuliokuwa nayo. Imma ndugu zangu, sihiri hizi watu wanapotengeneza, wanapochukua aina ya miti miwili hatari ambayo iitwayo hanjar na faijal, ambayo miti hii mara nyingi huwa tunapenda kuistiri kutoitaja kwa lugha fasaha ya Kiswahili, kwa sababu wapo watu ambao watatumia advantage ya kutumia miti hii na kuleta madhara. Lakini sifa ya miti hii, iwapo kama utachukua hanjar na faijal ukaigusanisha miti hii kwa wakati mmoja, basi miti hii hutoa cheche na kutoa moto kwa wakati huo. Sasa hii ni homework, fanya kazi mwenyewe ya kuijua miti hiyo, lakini ni hatari sana, na ndio miti inayotumika dunia nzima kufanya uchawi dunia nzima. Lakini miti hii pia inaweza kutumika kama nusura dhidi ya madhara iliyokuwa hatari. Inatumikaje kuwa kama nusura? Insha Allah twende sambamba, utapata kuona inawezaje kutumika kuwa kama nusura. Lakini inatumikaje vile vile kuwa kama madhara? Ndio ambayo pia wanaitumia wachawi katika kuleta madhara yaliyokuwa makubwa. Sasa huu uchawi unaitwa alqadhafatu rahmi. Mara nyingi anapokaa yule sahir, yule mchawi, katika mambo yake yale, akachanganya hanjar na faijali, akachanganya na mjumuiko wa vitu tisa, kwa lugha vinaitwa qabun, ambayo vitu hivi sitaki kuitaja kimoja baada ya kingine, kwa sababu kuna hatari kwa baadhi ya watu, wanaweza wakafanya kwa mtihani kwa watu wengine. Kwa hiyo unapochanganya vile vitu inatokea mionzi iliyo hatari. Mionzi ile yule sahir anaiamuru mionzi ile inatembea kwa kasi ya ajabu mno, basi mionzi ile inakwenda kwa mtu ambaye tayari imeelekezwa kwenda kwa mtu huyo, basi hufika na kuingia katika mwili wa mtu huyo hasa na kwenda kukaa moja kwa moja kwenda katika sehemu ya rahmi ya kizazi na kusababisha kitu kinachoitwa madhara hatari kwa huyo mtu ambaye tayari ameingia uchawi huo, na kwenda kukaa katika kizazi na kusababisha mfumo wa hali ya chumvi kali mno au baridi kali mno katika sehemu ya kizazi, na hivyo kusababisha kwa mwanamama huyo ambaye uchawi huu umeingia kwa mwanamama huyo, kumsababishia anapokutana na mumewe kwanza kusikia maumivu makali na kutokuwa na hisia wakati wa tendo husika. Haya ni madhara tokanayo na aina ya sihiri ya uchawi hatari ambao unaoitwa qadhafatu rahmi, hivyo kumsababisha mwanamama anakosa kupata watoto, lakini kadhalika anakosa kuwa ni mwenye hisia wakati wa kuwa na mumewe. Nafikiri naeleweka nikitumia lugha hii kwamba kuwa na mume wake. Lakini hatari zaidi inaweza ikasababisha hali ya baridi kali, na hivyo kumsababishia kitu kinachoitwa khurujul mawi, yani utokaji wa maji maji ambayo yenye weupe mno, lakini maji maji yenye harufu mbaya mno katika sehemu maalum. Hivyo kumuona mtu kuwa na tatizo la kutokwa na maji yenye asili ya harufu mbaya ni moja miongoni mwa madhara hatari mno yatokanayo na aina ya shetani huyu aitwaye, aina ya uchawi huyu ambao unaitwa al-qadhafatu rahmia. Kwa sababu moja katika matatizo hatari ya uchawi huu, unapoingia katika mwili wa mwanadamu huyo, huenda kutengeneza mfumo wa hali ya juruh, yani ajraha, yani kutengeneza zile juruh, yani majraha maalum, vijidonda ambavyo vyenye kutengeneza aina ya usaha au kutengeneza uchafu ambao wenye harufu mbaya, hivyo kumfanya mwanamama huyu kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa madhara yatokanayo na aina ya uchawi huu hatari ambao unaitwa al-qadhafatu rahmi. Hii ni hatari mno.
Lakini hatari zaidi, uchawi huu unapomvaa mwanadamu, awe mwanamume au mwanamke, una hatari kubwa, hatari mno, ambayo hii ndiyo mtihani uliokuwa mkubwa. Kwanza inaweza kumsababishia kitu kinachoitwa al-istisqa. Nini maana istisqa? Istisqa huwa an yurama jami'u albadan, maana yake sababu ya uchawi huo unaweza ukasababisha mtu kuvimba mwili mzima, yani mwili mzima mwanadamu huyo una uwezo wa kuvimba. Lakini wakati huo, wakati mwili unavimba na tumbo nalo likajaa, wakati tumbo hili linajaa na kuleta madhara yaliyokuwa makubwa mno. Kwa kina mama ndio utamwona mwanamama fulani tumbo lake linakuwa kubwa siku baada ya siku, kana kwamba ni mjamzito, lakini si mjamzito. Ni moja miongoni mwa madhara yatokanayo na aina ya uchawi au unaitwa alqadhafatu rahmi. Lakini hatari zaidi, unaweza kusababisha vitu vya aina tatu au madhara aina tatu, ambayo haya madhara ni aina tatu. Kitu cha kwanza kinachoitwa alhumma, inaweza kusababisha kitu kinachoitwa alhumma. Lakini kitu cha pili kinaweza kusababisha kitu kinachoitwa tabiliyu, na kitu cha tatu kinaweza kusababisha kitu kinachoitwa azaqiyu. Hizi zote ni vitu vya aina tatu ambavyo ni hatari, vinatokana na aina ya uchawi unaitwa alqadhafatu rahmi. Nini maana alhumma? Alama yake ya kwamba mtu huyu amesibiwa na uchawi huu unaitwa alqadhafatu rahmia, annaka idha jasasta biisba'ika fil warami, ya kwamba wewe utapogusa au utapogusa kwa kidole chako katika sehemu yenye uvimbe, yani sehemu yenye uvimbe utokanayo na uchawi wa aina hiyo, basi utapogusa katika sehemu hiyo, inkhafadha mawdu'uha wa lam yartafi aljildu illa ba'da saa, basi sehemu ile itabakia vile vile, haitainuka mpaka baada ya kupita saa moja, ndio utapaona sehemu ile inainuka. Fahamu mtu huyu ameathiriwa na aina ya uchawi hatari ambao unaitwa alqadhafatu rahmi, ambao ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Lakini jambo la pili, hatari ya pili, kama utaziona dalili hizi, at-tabiliyun, mtu ambao uchawi huu umemgusa katika sehemu inaitwa at-tabiliyun, basi alama yake annaka idha darabta biyadika ala batni sahibihi sami'ta lahu sautan yadwi ka sauti tabli, kwamba huyu mwenye tatizo hili utapopiga tumbo lake kwa mkono wako, basi katika hali ya kupiga kule utasikia sauti kana kwamba sauti ya ngoma katika tumbo la namna hiyo. Namna lilivyowamba tumbo hilo utahisi mfano wa sauti ya ngoma. Fahamu mtu huyu ameathiriwa na aina ya uchawi unaitwa alqadhafatu rahmi, ambao ni hatari katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Kwa hivyo utavoziona dalili hizi, ni lazima utafute namna ya ilaji zake, na namna hizi zinahitaji umakini na umakini mno katika kuliendea jambo hili. Sio ujanja ujanja, inahitaji umakini sana katika kuyaendea mambo haya, uwe na maarifa ya kutosha katika kuyaendea mambo haya, ndipo unaweza kupata nusra kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alama ya tatu ya mtu ambaye alosibiwa na uchawi huu ambao unaitwa alqadhafatu rahmi, alama ya tatu ambayo ni warmun adhimun, bimaana ni uvimbe mkubwa. Watakunu albatnu kazaqi almanfukhi, na huyu mwanadamu wa namna hii tumbo lake litakuwa mfano wa puto lilojaa hewa, atakuwa katika hali namna hii. Maariqatin kazaqi almanfukhi, yani tumbo lake litakuwa kama vile puto lilojaa hewa. Mariqati aljildi, pamoja na ngozi, ngozi yake itakuwa ni ngozi iliyo laini mno. Wa dhuhuri uruqin khadra, na kadhalika itaonekana mishipa ya kijani imetanda katika ngozi yake. Basi utapoiona katika namna hali ya namna hii, wa idha taharraka wanqalaba takhadkhaba batnuhu kalmunhamiza, lakini mtu huyu atapokuwa anatikisika ima kulia au kushoto, basi itasikizika ndani ya tumbo lake kana kwamba kuna maji yaliyojaa. Hii ni dalili moja ufahamu mtu huyu amesibiwa na aina ya uchawi unaitwa alqadhafatu rahmi, ambayo ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hivi vyote vinahitaji umakini mkubwa katika tiba zake, vinahitaji umahiri mkubwa katika tiba zake, vinahitaji utaalamu mkubwa katika tiba zake, na kadhalika uwe na maarifa ya kuliendea jambo. Ndio maana wakasema wasemaji, alilmu qabla alfi'li walamal au qabla alqawli walamal, kwanza ukijue kitu kabla hujasema. Hatari inakuja ndugu zangu, wapo watu wanasema au wanafanya jambo kabla ya kulijua uhakika wake. Sasa hii ni hatari. Ndio leo utakuta ndugu zangu sehemu mbalimbali utakuta mtu anafanya tiba shar'i, yani tiba za kisheria vizuri kabisa, wala hakuna mushkil katika tiba za kisheria, Lakini hatari inakuja kwa mtu huyu, kila anayekuja pale amesibiwa na aina ya sheitani, yeye atafanya aina moja ya tiba, bimaana atamchukua mtu yule atamfanyia ile kitu kinachoitwa ruqya. Tena anakuambia ruqya shar'iyun, hii ruqya ya kisheria ndio ambayo ninaifanya mimi, atakwambia vitu vya namna hiyo. Lakini kila anayekuja akija na jallush ruqya, akija na sheitani musubiani ruqya, akija na sheitani wa aina fulani ruqya, akija na wale rihul ahmari ruqya. Sasa inakuwaje? Sasa mtihani wake unakuja hivi, yule mtu atabakia atafanyiwa ruqya takriban 6 ashhurin wa inala, miezi 6 na zaidi, mwaka, miaka miwili, lakini tatizo litabakia kuwa pale pale. Kwa nini? Hebu jiulize nini maana yake. Maana yake inakuja hivi, kila kitu lazima uwe na maarifa ya kukiendea, na haitakiwi kitu kiendee kwa hisia na mawazo tu, kwamba maadamu huyu ni sheitani lazima upate kujua zile dalili, uwe mtu ambaye umezipitia zile dalili za mashaitani kwamba dalili hizi ni shetani wa aina gani. Ukishazipitia zile za dalili itakuwa ni rahisi. Kwa mfano mdogo, yupo sheitani ambaye kutoka kwake katika mwili wa mwanadamu ni lazima zisome muawadhataini, basi zinatosha kabisa shetani huyu atoke katika mwili wa mwanadamu. Lakini yupo shetani kutoka kwake katika mwili wa mwanadamu ni lazima isome Ayatul Kursi, ndio sababu ya kutoka kwa shetani huyu katika mwili wa mwanadamu. Lakini yupo shetani ambaye ili atoke ni lazima isome Suratul Bayina, ndio atatoka katika mwili wa huyo mwanadamu ambaye shetani huyu yupo. Lakini haya yote yanahitaji umakini na umahiri. Sasa ikiwa kama kila shetani atakuja pale jallush, tunakuja mtu tunaanzia lau anzalna hadha alquran, tunasoma aya zote zile za rukia na nini, bado huyu shetani hatuwezi kumpata kwa sababu si katika zile tiba sahihi ambazo zinaendana sambamba na tatizo. Ni mfano wake ni kana kwamba mtu amekuja anaumwa malaria na wewe ukamtibia kwa dawa za kifua kikuu. Ni kweli kabisa dawa za kifua ni hakika ni dawa sahihi zinazotibu, lakini ulizozipeleka mahala ulipozipeleka si katika tatizo la mtu huyo. Kwa hiyo mtu ataendelea kuumwa kwa sababu dawa ulizompa ni za tatizo jingine na tatizo analoumwa ni tatizo jingine. Maadamu ni kweli kabisa dawa ni sahihi za matatizo ya kifua, lakini si ugonjwa anaoumwa mtu huyu. Kwa hiyo ataendelea katika hali ya maradhi. Kwa hiyo lazima uzisome zile dalili 1770 za mashaitani hatari wenye kuleta madhara katika afya na maisha mazima ya mwanadamu. Ukifanya hivyo utaweza kulifanya kitu katika hali na uhalisia uliokuwa madhubuti kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hali ya namna hii nafikiri nitakuwa nimefahamika vizuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea katika kumzungumzia Ummu Subyan, shetani huyu hatari katika afya na maisha mazima mwanadamu, na tutauelezea uchawi wa sihru ayuni ambao Mwenyezi Mungu ameueleza katika Suratul A'raf aya 117. Tutaweza kuona namna gani madhara yake na kadhalika, tutatoa sura sahihi ya namna ya kuweza kujinusuru kwa mafundisho sahihi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri katika hali ya mada hii kwa ufupi nitakuwa nimefahamika. Insha Allah usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.